Tukaanza na jiji la Dar es Salaam kwa kuitenga ile barabara kutoka Coco Beach kupitia daraja pendwa la Tanzanite Aga Khan Hospital mpaka Ocean Road Hospital, ili kuruhusu Watanzania yeyote kutoka popote kwenda eneo hilo kwa uhuru mkubwa kufanya mazoezi unayotaka. Unataka kutembea juu yako, unataka kukimbia ni wewe tu. Na eneo lile tunaruhusu baskeli tu za mazoezi, kwa sababu baskeli nayo ni sehemu ya mazoezi, lakini magari yote hayaruhusiwi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Tukaagiza wakuu wa mikoa wote nchini wahakikishe wanahamasisha wananchi kwenye mikoa yao na wilaya zao wafanye mazoezi na wachague maeneo ya kukutana. Leo tarehe 16 tunakutana hapa viwanja vya Kawe ambavyo baadaye tutahitaji kukutana na wamiliki wa eneo hili ili eneo hili liwe linatumika pia kwa upande huu kuwa ni sehemu ya mazoezi na mikutano mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, napoipongeza Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, nawapongeza pia waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameanza kutekeleza programu hii. Na nataka niwaambie, kwa kutekeleza programu hii itawasaidia sana kuwa na raia wenye afya njema kwenye mikoa yao, kuwa na raia watakaoweza kufanya majukumu yao bila tatizo lolote la kiafya, lakini kuwa na raia ambao wanapambana na magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mfumo wa maisha. Mfumo wenyewe unaitwa mfumo bwete. Lakini leo tumeshuhudia watu wazima kabisa. Tumefanya mazoezi na mama mmoja mtu mzima kabisa, ana umri wa miaka 86. Tumefanya naye mazoezi leo. Lakini si wao tu, tumekutana na watu ambao wameshauriwa na madaktari wafanye mazoezi. Lakini pia nimeona kundi la kina mama wajawazito ambao pia na wao wanashauriwa kufanya mazoezi ili waendelee kuwa imara zaidi. Na tunao, tumemalizana nao, wako hapa. Tuwapigie makofi mama zetu kwa kufanya mazoezi leo. Nataka niwaambie Watanzania, ili uishi ukiwa na uhakika wa mwili wako ni kufanya mazoezi. Mazoezi yanasaidia kukausha kausha mafuta futa yaliyojaajaa kwenye mwili wako na kukufanya kuwa imara zaidi. Mazoezi yanaimarisha misuli ya mwili wako kuwa imara katika kufanya kazi zozote zile. Niwapongeze sana na niwasihi muendelee kufanya mazoezi wakati wote.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.